Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara, Comrade Abdulrahman Kinana amekemea tabia ya kuwazuia wananchi kuuza kahawa yao kwenye masoko yenye tija ndani na nje ya nchi kwa sababu zisizo na tija. Makamu mwenyekiti Kinana amesema kuwa serikali ya awamu ya sita haipo kwa ajili ya kumkandamiza mwananchi na kumwagiza mkuu wa mkoa wa Kagera kuhakikisha viongozi wa ushirika wanatokana na wakulima ili kujua mahitaji yao muhimu. Nikiripoti kutoka Kagera, mimi ni Frank Godfrey wa millardayo.com na Ayo TV. Mwenzangu ni Lamek TZA.
Watu wanalima mashamba na kufanya kazi ili waondokane na umaskini. Hawataki vikwazo. Wakati wa kulima hatuwasaidii, wakati wa kupalilia hatuwasaidii, wakati wa kuweka dawa hatuwasaidii, wanapokwenda kuvuna hatuwasaidii, wakishavuna wanataka kuuza na sisi tuko hapo. Sasa shamba lako langu, kahawa yako yangu. Kama kahawa ni yangu, nitamuuzia atakayenipa bei nzuri. Hata kama huyo anayenipa bei nzuri anatoka mbinguni, nitamuuzia. Na nisikilizeni vizuri kwa makini, ndugu mkuu wa mkoa, tutakulinda bwana, na tutakupa kila aina ya ulinzi. Hakuna kitu kinaitwa magendo. Magendo ni nini? Mimi naenda kuuza kahawa yangu ninakotaka, wewe unakuja unaniambia unauza kahawa ya magendo. Inakuwaje magendo kahawa yangu? Sijui mnanifahamu wananchi. Mtu ana kahawa yake anatafuta ni bei nzuri. Wewe kama unataka kununua kahawa yake, mpe bei nzuri. Ukiona anakwenda kuuza mahali ambapo wewe unaona sio sawa, basi shindana na hiyo bei. Tegemei utakuwa kiongozi wa chama cha ushirika na huna shamba. Na nakuomba ndugu mkuu wa mkoa, tusaidie. Kama kuna mtu ni kiongozi wa ushirika na hana shamba, akae pembeni. Utakuwaje kiongozi wa ushirika huna shamba? Utakuwa mlanguzi, utakuwa mbabaishaji, utakuwa unakula hela za wakulima. Ukitaka kuwa kiongozi wa ushirika, onyesha shamba lako. Maumivu ya wakulima na wewe unayajua, shida zao unazijua. Sio mtu anakwambia mimi ni mwenyekiti wa washirika, shamba unalo? Sina. Kama huna ondoka, tutamchagua mtu mwenye shamba.